Ukiachana kutumia ChatGPT kwa ajili ya kutengeneza HTML CSS website, pia unaweza ukatumia free template ambazo ziko katika mfumo wa HTML na CSS. Nenda kwenye Google Chrome, andika hapa free HTML and CSS template, nenda kwenye link hii hapa, click download. Hapa chagua template yoyote ile, nita click hapa ya kwanza, unaweza ukaja ukaclick hapa. Utaletwa kwenye hapa page, click kwenye download. Utachagua, utaambiwa location ya kwenda kudownload hilo hapo file ni .zip. Click hapo hapo kwenye download. Ikishamaliza kudownload, nenda kwenye file location, right click, extract. Ikimaliza kuextract, fungua hilo folder ambalo limekuwa extracted, copy file zote na folder, mimi na kati. Nenda kwenye sehemu ambayo umeinstall XAMPP, nenda kabisa kwenye htdocs folder, tengeneza folder, lipe jina lolote. Mimi naweza nikaandika free HTML au nikaandika free template. Humu ndani nenda ka paste sasa free template, paste zile folder na files ambazo tumezitoa kule. Baada ya hapo, nenda kwenye browser, tayari project, andika localhost, itakuja hizi hapa link, chagua free template, itaonekana namna hii. Umeona ilivyotulia? Hapa kuna service, kuna y, kuna nini, kuna huku chini kote unaweza ukaenda ukaedit kwa kutumia HTML na CSS. Jinsi ya kuzi access, utaenda tu kama kawaida ambavyo tulifungua project yetu. Utafungua hapa, nenda kwenye file, nenda kwenye open folder, nenda kwenye local, no, nenda kwenye sehemu ambayo umeinstall XAMPP, nenda kwenye htdocs, nenda kwenye htdocs, nenda kwenye free template, select hili hapa itafunguka. Then hizi hapa ni faili za index file na hizi hapa ni kodi zake, unaweza ukazichange. Kuna service unaweza ukazibadilisha, team y, huku kuna JavaScript code, kuna bootstrap custom JSS, huku juu kuna CSS file, hizi hapa unaweza ukazibadilisha. Kuna font awesome, kuna stuff, kuna style.css, kuna style map na style.css. Hizi zote unaweza ukazibadilisha.